Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya jana tuliweza kukishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na Suleimani Matola kutoka nchini Tanzania kwa ajili ya kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kuweka kambi. Kambi hii watakwenda kuiweka ili kujiandaa na msimu mpya, yani msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Bila kusahau Simba wanakwenda Morocco kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo ni moja ya mashindano makubwa ambayo Simba Sports Club kwa sasa wanatamani kulitwaa kombe hilo kwa sababu wanaamini wana kikosi bora na mafanikio kwa sasa barani Afrika ni makubwa, wana deserve ama wanastahili kuchukua kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika. Bila kusahau Simba wanakwenda kujiandaa na mashindano yale ya hapa nchini Tanzania kama Kagame Cup. Bila kusahau Simba wanakwenda kujiandaa na mashindano yale ya Azam Sports Federation. Kwa upande mwingine, kikosi cha Simba kabla ya kuondoka nchini Tanzania basi waliweza kutua kambini, na moja ya vitu ambavyo tuliweza kuvishuhudia Simba, mchezaji Jonas Gerard Mkude aliweza kurejea kikosini, na Simba iliweza kuambatana na baadhi ya wachezaji wapya kama Peter Banda. Tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba kiliweza kupata chanjo ya COVID-19 kwa ajili ya kujikinga na maradhi ama maambukizi ya ugonjwa wa corona, kwa sababu ukiangalia wachezaji ni watu ambao wanasafiri mara kwa mara, wanapanda ndege mara kwa mara, kwa hiyo wakipata kinga ile ya COVID wanakuwa wanajikinga kuepusha kupata gonjwa hilo na baadhi ya wachezaji kushindwa kucheza michezo ile ya ligi kuu ama michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ifahamike kikosi cha Simba Sports Club siku ya jana kiliweza kuondoka kikiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na Suleimani Matola. Lakini kwa upande mwingine si wachezaji wote ambao wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na msafara wa Simba kuelekea Morocco umeweza kuongozwa na wachezaji 18 na ukiongozwa na kocha Didier Gomes Da Rosa na msaidizi wake Suleiman Matola na meneja Patrick Rweyemamu, na umeondoka jana. Lakini kuna msafara mwingine, yani hili ni kundi lingine la wachezaji litaondoka siku ya Alhamisi, na kundi hili litaongozwa na team captain John Bocco na mwanamama Barbara Gonzalez. Sasa hiki ndicho kikosi rasmi cha wachezaji 18 walioondoka nchini Tanzania kuelekea kule katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kuweka kambi. Tunaona kikosi hiki kabla ya kufika Morocco kimeweza kupitia Dubai kwanza kwa ajili ya kupumzika, na siku ya leo kitaweza kuanza safari kuelekea Morocco. Sasa wachezaji hawa ni golikipa Aishi Manula na golikipa mwingine ni golikipa anayefahamika kwa jina la Beno Kakolanya, moja kati ya magolikipa ambao kwa sasa wameweza kuaminika na kupewa mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana na makipa hao mawili, msafara wa Simba basi umeweza kuambatana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Huyu ndiye team captain msaidizi aliyeweza kupata nafasi ya kuondoka na msafara wa kwanza. Simba wameondoka na Kennedy Juma, Simba wameondoka na Mzamiru Yasin, Simba wameweza kuondoka na Erasto Edward Nyoni, Simba wameweza kuondoka na Meddie Kagere the Buffalo Striker, Simba imeondoka na Hassan Dilunga kuelekea Morocco, Simba imeweza kuondoka na Gadiel Michael Mbaga, Simba imeondoka na Bernard Morrison mzee wa Kukera, Simba imeweza kuondoka na Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka. Bila kusahau Simba imeweza kuondoka na mchezaji wake wa Kizimbabwe Perfect Chikwende, Simba imeondoka na Shomari Salum Kapombe, na Simba imeweza kuondoka na kiungo mkabaji Tadeo Lwanga, Simba imeondoka na Larry Kamucha Chabwalya, Simba imeondoka na Jonas Gerard Mkude, Simba imeondoka na Joash Onyango, Simba imeweza kuondoka na Peter Banda. Peter Banda ni msajili mpya aliyesajiliwa Simba Sports Club akitokea Nyasa Big Bullet. Ukiangalia kwa haraka haraka kikosi hiko, basi kuna baadhi ya wachezaji wengi wengi wa Simba wanakosekana kama mchezaji mpya Yusuf Mhilu, mchezaji John Bocco, ukiangalia mchezaji David Kameta Duchu hayupo sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuondoka, bila kusahau mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa turudi katika pointi ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Ifahamike kupitia kwa afisa wa habari wa Simba Sports Club, ifahamike yeye ameweza kusema kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone hajasafiri na timu kwa sababu anashughulikia masuala yake ya kifamilia kule nchini Msumbiji. Lakini baada ya hapo atakuja na yeye inavyosemekana kwamba ataondoka na trip ya pili wachezaji wa kina John Bocco. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wachezaji 18 ambacho kimeweza kuondoka nchini Tanzania kikiongozwa na kocha Didier Gomes Da Rosa na msaidizi wake Suleimani Matola kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kule Morocco. Hebu dondosha maoni yako. Je, Luis Jose Miquissone auzwe ama Clatous Chama? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.